Soma kuanzia mstari wa 16, 17 na 18.
Amen. Kitabu cha Yeremia sura ya 30 kuanzia mstari wa 16 na kuendelea.
Ndio.
Basi watu wote wakulao wataliwa.
Sema basi.
Basi,
Sema tena basi.
basi,
Basi na maana gani? Sema mimi nakubwa tena. Neno basi maana yake imetosha. Kama kilio, kama madeni, kuonewa, kuteswa na wachawi. Pigia Yesu makofi nisikie tena. Rudia tena hapo.
basi watu wote wakulao wataliwa.
Basi watu wote waliokaa kwenye maisha yako ili wakutese, ili wakuonee, ili wakunyanyase, wakufanye mtumwa wakati wewe si mtu wa utumwani, wakufanye mateka wakati ustahili kuwa mateka, wakufanye mawindo wakati huna sifa ya kuwa mawindo. Sema amen.
Amen.
Watu wote hao, watu wote wakulao watafanya nini?
Wataliwa.
Sema amina tena nisikie.
Amen.
Kuna watu wamekaa kwa siri kwenye maisha yako, wanakula bila wewe kujua kuwa kuna watu wanakula na wewe, wanalala na wewe na hujui kama kuna watu wanalala na wewe, wanatembea na wewe kila uendako na hujui kama kuna watu wanatembea na wewe. Na ndio maana kila unalofanya unafika mahali linakufa, kwa sababu kuna watu wanatembea na wewe, si kwa faida yako, ni kwa faida ya maisha yao. Wewe ufeli, wao wafaulu. Wewe umwe, wao maisha yao yaende. Wewe ufukuzwe kazi, wao waajiriwe. Sema amina kubwa tena.
Amen.
Kwa pamoja watu hao wanaitwa wakulao pamoja na maisha yako. Umejitahidi kusomesha watoto, lakini hakuna aliyeajiriwa. Lakini kuna watoto hawana elimu kama wakwako, hawana maisha mazuri kama wakwako, hawajasoma vizuri kama wakwako, lakini wao wanafanikiwa, wakwako hawafanikiwi. Hao watu wapo wanakula na wewe kwenye maisha yako na wamejiweka karibu sana na wewe. Leo kuna moto utawaendea katika jina la Yesu. Wakulao hao wakulao tutashughulika nao. Hao wanaokula maisha yako tutashughulika nao. Hao wanaokula na biashara yako tutashughulika nao. Lazima waseme kwa nini walikaa kwenye maisha yako. Basi wakulao wataliwa
Na adui zako wote watakwenda kufungwa.
na adui watafungwa. Sema amina kubwa tena.
Amen.
Sasa sikiliza, kifungoni wanatakiwa wakae maadui, na wewe sio adui, lakini upo kwenye kifungo. Sema amen.
Amen.
Wewe sio adui, lakini umekaa kwenye kifungo. Maana yake aliyeko nje ndiye anastahili kuwa gerezani, na wewe usiyestahili kuwa gerezani ndiye umekaa gerezani. Unaelewa maneno haya?
Amen.
Unaelewa vizuri? Umekaa kwenye gereza usiyestahili kukaa kwenye gereza, na anayestahili kukaa kwenye gereza yuko nje. Umekaa kwenye kifungo na hakuna atakayeweza kusimama na ukatoka hapo. Biblia inasema watu hawa wamekuwa mateka, wamekuwa mawindo hawa, wanawindwa hawa, na hakuna asemaye rudisha. Leo yuko Mungu mahali hapa. Sema amina kubwa tena ya imani.
Amen.
Uko gerezani, umefungwa na huna sifa kukaa gerezani. Kuna mahali umeingia kwenye kifungo, aidha kwa kujua au kwa kutokujua. Wengi baada ya mateso mengi na masumbuko mengi ya kidunia, mkajikuta mmeingia kwenye mambo ambayo yamekufanya uendelee kukaa kwenye magereza na hakuna yeyote anayeweza Tena kukutoa, maana hilo gereza limesha kushikilia, na wewe ulitoako na sadaka huko zenyewe zimeendelea kukukandamiza, minyororo imeendelea kukufunga. Lakini ashukuriwe Mungu, leo muda wa wewe kukaa kwenye gereza umeisha, muda wa wewe kukaa kwenye mateso umeisha. Sasa basi, nisikilize, Yesu hakustahili kuuawa, lakini angalia yule kiongozi anatoa amri, anasema kati ya Baraba na Yesu nani ahukumiwe? Asiyestahili kuhukumiwa anaandikiwa hukumu, na yule anayestahili kuhukumiwa anaambiwa awe huru. Hayo ni mageuzi katika ulimwengu wa roho. Lazima uelewe hapo ulipokaa sio pa kwako, na wala hukustahili kukaa hapo, ila kuna mtu ametoa hukumu isiyostahili. Leo kiti cha enzi cha Mungu kinageuza hukumu iliyoandikwa kwenye maisha yako. Nani ameandika hatutaki kujua. Nani amesema hatutaki kujua. Tunachojua Mungu atasimama na kufuta hukumu iliyoandikwa kwenye maisha yako.
Amen.
Watu wakapaza sauti wakasema, Yesu asulubiwe, Baraba aachiliwe. Inawezekana ndugu zako walikuwa tayari kumsapoti mtu mwingine afanikiwe kuliko wewe. Kama unataka kumpa kazi, usimpe huyo, bora wape watu wengine. Usimfanyie huyo, bora ufanyie watu wengine. Mmekanwa na watu wa karibu, mmetengwa na watu wa karibu, watu mliotoka nao tumbo moja, lakini wamekukataa. Hilo usishangae. Yesu aliponya, Yesu aliokoa, Yesu alifufua, lakini saa ya hukumu wakasema bado ahukumiwe, na mtu anayestahili kufa wakasema awe huru. Leo uhuru wao tutaukamata, tutawarudisha kwenye magereza yao, maana hayo magereza sio haki yetu, maana hivyo vifungo sio haki yetu, hayo mateso sio haki yetu. Lazima tuwarudishie wenyewe katika jina la Yesu. Kuna watu wananielewa?
Amen.
Kuna watu wananielewa hapa?
Amen.
Sio haki yako. Umekaa mahali sio pa kwako, na waliostahili wanatoka vitambi tu, na waliostahili wanatembea wanacheka, lakini wewe umekuwa mtu wa kilio muda wote. Mungu atusaidie leo katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Mkono wa Mungu usimame juu ya maisha yetu leo katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Rudia tena pale.
Basi watu wote wakulao wataliwa,
Basi watu wote wakulao wataliwa,
na adui zako wote watakwenda kufungwa,
na adui zako wote watakwenda kufungwa, kila mmoja wao,
kila mmoja wao, na hao waliokuteka nyara watatekwa.
na wale waliokuteka nyara watatekwa. Sema amina kubwa tena.
Amen.
Nina kila sababu ya kukwambia uweke vitu vya maombi kule nyumbani kwako. Sema amina kubwa tena.
Amen.
Maana Mungu aliniambia kuna watu wamewekewa site mira kwenye nyumba zao, wamewekewa kamera kwenye nyumba zao. Utatoka hapa na upako wako wa maombi, lakini utafika nyumbani kama vile ukutoka ibadani. Kila kitu kinabadilika. Ukija hapa ni mzima, ukirudi nyumbani ni mgonjwa. Ukija hapa una amani, ukifika nyumbani amani imeisha. Unaishi kwa mashaka na wasiwasi. Kumbe kuna watu wamekujengea gereza ndani ya nyumba yako. Moto utawaka huko huko nyumbani kwako. Moto utaenda huko huko nyumbani kwako. Nataka niseme na waliokaa kwenye nyumba yako. Nataka niseme na watu waliokaa kwa siri kwenye maisha yako. Sema amina kubwa tena leo. Kuna watu wamekaa kwa siri kwenye maisha yako bila wewe kujua. Wamekaa kwa siri kwenye maisha yako na wala hujui chochote. Unashangaa nyumba ni ya kwako, lakini huna amani kukaa kwenye hiyo nyumba. Mwingine umekuwa mtu wa kuhamahama, leo umepanga nyumba hii, baada ya siku tatu unaona amani hamna, unahama unapanga nyumba nyingine. Kumbe kuna watu wanatembea na wewe kuhakikisha haupati amani mahali popote, haupati furaha mahali popote, haui mtu wa furaha mahali popote. Leo nasema, leo kibao kinageuka. Waliokuteka watakuwa mateka, waliokuwinda nao watakuwa mawindo. Sema amina kubwa Aliyesema amekuteka leo atajikuta yupo kwenye gereza. Aliyesema atakula kwako atajikuta analiwa yeye. Kama unaamini chapia Yesu makofi nisikie tena. Wengine mpaka mmetamkiwa hivi wakiamini kabisa hakuna atakaye kusaidia. Sema wewe, wamekutamkia kabisa wewe hautafanikiwa. Hautafanikiwa. Sema wewe. Sema mimi nakuwa tena. Mwezi uliopita waliniletea mgonjwa mmoja pale kanisani. Binti amevimba jicho limetoka nje. Ni binti mdogo, ana miaka kama 10, 11. Jicho limetoka nje. Yule baba aliyemloga yule binti akamfuata mamake akamwambia, utahangaika popote pale, huyo binti hatapona. Na kama ikitokea amepona, labda mimi nirudi tena jandoni. Ona mtu anavyojiamini kwa kazi aliyoifanya. Kama huyo atapona popote pale, nirudi tena. Mama akaja analia, machozi yanamtoka, binti yangu inakuwaje? Binti yangu anakufa. Nikamwambia mama, usiogope, huyo ni mwanadamu amesema, na kama amemweka kwenye gereza atajikuta yeye yupo kwenye gereza. Sema amina kubwa kama unanielewa tena. Unanielewa vizuri? Adui yako anaweza akafanya jambo akajua ndo amemaliza na hauwezi kufanya chochote, lakini nataka nikwambie, saa anaposema amemaliza, hapo ndio saa ya Mungu anaanza. Na leo Mungu akaanze. Leo uwe mwanzo wa Mungu kwenye maisha yako. Leo uwe mwanzo wa Mungu kwenye kazi yako. Leo uwe mwanzo wa Mungu kwenye biashara yako. Leo uwe mwanzo wa Mungu kwa watoto wako. Leo uwe mwanzo wa Mungu kuwaweka mateka walioteka maisha yako, kuwateka nyara wote walioteka kazi yako, kuwateka nyara wote walioteka biashara yako. Shout amen. Biblia inasema Samsoni akaingia kwa watu wabaya, akaenda kwa Wamidiani, akaenda kwa maadui zao. Alipofika kule akajitwalia mke, akaingia ndani ya nyumba. Alipoingia ndani ya nyumba, wale maadui wakasema, yule jamaa anayeua watu leo yuko humu ndani, tutamvizia hapa nje asubuhi na mapema, tunamkamata, tunafanya tunachokitaka. Sikiliza, kama mpango wa Mungu wewe ufanikiwe, utafanikiwa. Hakuna atakayesimama kuzuia, hayupo atakaye kuzuia, hayupo atakaye kuzuia. Na yeyote atakayesimama mbele yako akutane na mkono wa Bwana, akutane na mkono wa Bwana, akutane na mkono wa Bwana, akutane na mkono wa Bwana. Sema amina kubwa tena ya imani. Wewe umekusudiwa na Mungu, hautakufa kwa kurogwa wala kuonewa tena kuanzia leo. Sema amina tena imani. Samsoni akakaa kule ndani. Muda ulipofika, Mungu akamwambia Samsoni, kuna watu wanakuvizia, kuna watu wanataka kukuua, na alfajiri ikikukuta hapa utakufa ukiwa humo ndani. Samsoni alipomaliza shughuli zake akatoka usiku ule. Biblia inasema akakuta geti limefungwa, akashika ile miimo ya geti. Asikiliza, hakung'oa topu, alishika ile miimo ya geti, akalinyanyua geti juu, akaondoka nalo mpaka nje ya mji, akaondoka nalo mpaka nje ya mji. Kuna mageti leo utayabeba, maadui zako leo utawabeba, utawanyanyua, utaondoka nao mpaka kwenye hatima. Aya, my God. Sema amina kubwa tena ya imani. Sema amina kubwa tena yenye nguvu nisikie. Mimi nakwambia, fuata maelekezo nitakayokupa leo. Kuna watu utawakuta wameanguka uwanjani kwako, na wala usipige nao kelele, wala usipate nao shida. Ukilikuta limeanguka, wewe achana nao. Ukiona kuna mtu ya kusalimia, achana nayo. Ukiona kuna mtu anakuangalia vibaya, achana nayo. Na mimi nakwambia.
Amesema basi, maana yake ni basi. Mungu akisema imetosha, maana yake imetosha, na hakuna cha kuongeza, imetosha. Miaka ya kukaa utumwani imetosha, siku za kukaa utumwani imetosha, siku za kulia imetosha, zimebaki siku za kicheko, siku za furaha, siku za amani. Na wewe uone maadui zako wakiangamia, na wewe uone wabaya wako wakiteseka. Sema amina kubwa kama unaelewa maneno. Soma pale.
Amen. Basi watu wote wakulao wataliwa,
Basi watu wote wakulao wataliwa,
na adui zako wote watakwenda kufungwa,
na adui zako wote wataenda kufungwa, kila mmoja wao,
kila mmoja wao, na hao waliokuteka nyara watatekwa,
na hao waliokuteka nyara watatekwa,
na wote waliokuwinda nitawafanya kuwa mawindo,
na wote waliokuwinda watageuzwa kuwa mawindo.
maana nitakurudishia afya.
Kumbe kuna kurudishiwa vilivyochukuliwa. Kama kuna kurudishiwa vilivyochukuliwa, kuna kurudishiwa vilivyo vya kwetu. Aliyechukua imekula kwake, Bwana anarudisha. Nasema Bwana arudishe, arudishe cha kwako, arudishe cha kwako, arudishe cha kwako. Sema amina kubwa tena ya imani. Baada ya adui yako kuwa mateka na kuwa mawindo na kuwekwa gerezani, vilivyochukuliwa vya kwako vitarudishwa. Kama afya iliondoka itarudishwa, kama kazi itarudishwa, kama ni mume atarudishwa, kama ni mke atarudishwa, kama ni watoto watarudishwa. Chochote kilichopotea kitarudishwa katika jina la Yesu Kristo. Soma pale.
Kwa maana nitakurudishia afya, nami nitakuponya jeraha zako,
Afya itarudi na jeraha zako zitapona, ndivyo anavyosema Bwana.
asema Bwana, kwa sababu wamekuita mwenye kutupwa.
Kwa sababu umeitwa mwenye kutupwa, umekataliwa. Sema amina kubwa tena. Kuna watu hapo mmekataliwa, wengine na ndugu na marafiki na watu wa karibu, wengine mliowasaidia sana, umewasaidia kweli, umewatunza na kuwalea. Wakati mwingine ukajinyima wewe kula ili wao wale, wewe ukuvaa ili wao wavae, wewe ukalala chini ili wao walale kwenye kitanda, lakini hao hao wamekutupa, wanakusema vibaya, thamani yako haionekani tena. Majina mabaya ndiyo sehemu ya maisha yako. Mchawi unaitwa wewe, muhuni, kahaba, majina yenye sifa mbovu. Lakini huyo anayekuzungumza wewe ndio ulimtunza. Hata heshima alionayo leo ni kwa sababu yako. Anavaa anapendeza ni kwa sababu yako, maana ungemtupa hata huo mwili alionao leo usingekuwepo. Huyo huyo anayekusema vibaya ndiyo ulimlisha, ulimbeba kwenye mgongo wako, ulimkumbatia wakati anaona baridi. Wewe ndio ulijitoa kwa ajili yake, lakini leo amekuwa mwiba kwako. Mimi nakwambia mwanao Mungu, usiogope wewe, yuko Bwana leo atakutetea kwenye maisha yako. Kama yuko Mungu, yuko Mungu atasema na wanaosema na maisha yako. Sema amina kubwa tena uelewe. Endelea pale.
Kwa maana nitakurudishia afya, nami nitakuponya jeraha zako, asema Bwana, kwa sababu wamekuita mwenye kutupwa,
Ndio. Ndio. Asema Bwana, kwa sababu wamekuita mwenye kutupwa, wakisema ni Sayuni
wakisema ni Sayuni ambao hapana mtu autakaye.
ambaye hapana mtu, yani ni mji uliotelekezwa, haufai kwa chochote, hakuna anayeutazama, hakuna anayekutaka, Hakuna anayekuona wa thamani, hakuna anayekuona wa heshima.
Wakati una pesa, wageni walikuwa waishi kwenye nyumba yako.
Wakati una maisha mazuri, anatoka huyu, anaingia huyu, anatoka huyu, anaingia huyu, anatoka huyu, anaingia huyu. Na wewe moyo wako ulikuwa na amani, ulikuwa na furaha, lakini leo hauna kitu, wamekutupa.
Sema amen. Sema amen.
Na kukutupa kwao hawatamani kuona unarudi kwenye ile nafasi uliyokuwa, maana wanajua ukirudi pale watapata shida.
Sema amina kubwa tena.
Kuna watu wanajua ukifanikiwa wao watapata shida, maana walikusema hautafanikiwa. Leo ukifanikiwa wao watapata shida, hawatakaa vizuri. Nisikilize, Mungu anaenda kukuinua tena leo katika jina la Yesu. Mungu anaenda kukupandisha viwango katika jina la Yesu. Mungu anaenda kukuimarisha tena. Sawa wasioijua watasikia unapanda cheo. Sawa wasioijua watakuona huko viwango vingine. Sawa wasioijua watakukuta umebarikiwa. Sema amina kubwa tena ya imani.
Sawa wasioijua wao watakukuta umeshafanikiwa. Sema amen.
Na ukifanikiwa, mwana wa Mungu, usijifiche.
Kuna watu hawajanielewa bado.
Mungu akikubariki hata kujificha ficha. Pita uonekane Mungu amekubariki wewe. Kuna watu wanaogopa hata kujenga. Nikijenga wataniona kuwa na hela, wataniroga. Hiyo ni imani ya kizamani. Ukiwa hapa hutarogwa wewe, hautarogwa. Una hela ya kujenga, jenga. Tena katafute mahali ambapo hakuna nyumba kama ya kwako, ujenge kitu. Aya. Watu wakikuona waseme huyu ni mtoto wa mito ya uzima, yuko mahali hapa amekaa. Sema amina kama unaelewa maneno haya.
Unanielewa? Unanielewa?
Umepata hela ya kula kuku wa kienyeji, mbebe miguu, mtingishe apite angalia. Watu wajue leo kuna mambo mazuri ya aya.
Usinunue wale kuku marehemu karibuni. Wale marehemu karibuni achana nao. Yule mwenyewe kabisa. Alafu unamshika miguu. Sema wewe. Unapita naye namna hii.
Watu waelewe leo kuna mambo yanaendelea. Pale waliposema hapaliki nyama wamuone kuku analika. Pale waliposema ni padagaa wapaone pana viwango vingine. Ay.
Mwangalie jirani yako, mwambie vipi wewe? Mimi nakwambia unaenda kubarikiwa kwa viwango vya juu sana.
Unaenda kufanikiwa kwa viwango vya juu sana. Unaenda kuinuka kwa viwango vya juu sana. Unaenda kuwa mtu mkubwa katika jina la Yesu. Unaenda kuwa mtu wa viwango katika jina la Yesu. Hautabaki hapo ulipo katika jina la Yesu Kristo.
Aliyebarikiwa na Mungu hata angejificha porini
Ataonekana tu kuwa amebarikiwa.
Sema amina kubwa tena imani. Sikiliza,
Yesu alipozaliwa tu, Biblia inasema mamajusi kutoka mashariki waliona nyota, na walipoiona ile nyota hawakuweza kukaa pale. Biblia inasema wakaanza kuifuatilia. Kuna watu wataanza kukufuatilia wewe. Kuna watu ninawaona watu wanakufuatilia. Ninaona watu wanakuja, watu wenye heshima, watu wenye kibali, watu waliotumwa na Mungu kuleta baraka zako, Majusi wakaiona nyota, wakaanza kuifuatilia. Iko wapi hiyo nyota? Na ile nyota ilikuwa imebeba tafsiri ya kile kilichozaliwa. Biblia inasema wakaanza kuulizana, hii nyota sio ya kawaida, kuna mfalme mahali amezaliwa, kuna mtu mahali amezaliwa. Mimi nakwambia waliokusema vibaya wataiona nyota yako mahali, watasema tayari huyu mtu ameshabarikiwa, tayari huyu mtu ameshafanikiwa. Tulisema asibarikiwe, lakini tayari amebarikiwa. Tulisema asifanikiwe, tunaona amefanikiwa. Twendeni jamani, twendeni, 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 twendeni. Tayari kuna watu wamebarikiwa. Upokee upako wa kubarikiwa na kuonekana, wa kubarikiwa na kuonekana, wa kubarikiwa na kuonekana, wa kubarikiwa na kuonekana, wa kubarikiwa na kuonekana. Sema amina kubwa tena ya imani.
Kuna watu watakutafuta
Kuanzia leo hii, kuna watu watakutafuta, wengine